Habari mpenzi mtazamaji wa Lubengo TV, karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Sanaa ya Songwe. Nikukumbushe tu, hiki ni kipindi ambacho tunazungumzia harakati za sanaa ya Songwe, wapi tulipotoka, wapi tunapokwenda na wapi tunatarajia kufika ili tuweze kufanikisha sanaa yetu ya Songwe. Leo nipo na naweza kusema ni manguli wa sanaa ya Songwe. Ni watu ambao wapo kitambo sana toka game inaanza katika mkoa wetu wa Songwe. Natumaini tutapata vitu vingi sana kutoka kwao, lakini pia nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Vaniga Classic Lodge. Ni sehemu safi kabisa, ni sehemu nzuri sana ambayo unaweza ukafika ukapumzika. Kuna maradhi mazuri, vinywaji na vitu vingine vingi vya kupendeza, hali safi ya hewa kama unavyotuona hapa, tumekaa tumetulia, mazingira fulani hivi mazuri sana. Ni Vaniga Classic Lodge ambayo inapatikana mitaa ya Ichenjezia. Ukifika tu namba hapo inapita chini hizo, unaweza kuwasiliana nao na ukaika booking ya chumba ukaja kupumzika. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kupitia kipindi hiki cha Sanaa ya Songwe tumefungua magrupu mawili. Grupu la kwanza inapatikana WhatsApp na grupu la pili ni akaunti ya Instagram. Hii akaunti ni kwa ajili ya kusupport wasanii wa Songwe. So wasanii wa Songwe wote, kama una kazi yako, una kitu chako chochote, una vitu vyako vyovyote, basi wasiliana na sisi ili tuweze kukusaidia kukupromo ama kusaidiana kwa namna yoyote, ili mradi tu kupush mziki wako, sanaa yetu ya Songwe kiujumla. Lakini pia nipende kukumbusha, kama hujasubscribe channel yetu ya Lubengo TV, cha kufanya sasa hivi ingia YouTube channel, andika Lubengo TV. Ukishaingia kuna sehemu fulani hivi imeandikwa hapo pembeni, imeandikwa subscribe kwa alama nyekundu, utabonyeza pale, kitatokea kikengele nacho utabonyeza, afu mambo yanakuwa fresh, unapata vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka kupitia Lubengo TV. Nipo na wageni wangu, tupate break kidogo. Tukirudi watajitambulisha nini and then tutaongea mambo mengi sana ambayo nimekuandalia siku ya leo. Usisahau, kwa jina naitwa Gucci 14. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Lubengo TV na kipindi chako cha Sanaa ya Songwe. Nipo na wageni mablaza, naweza kuwaita. Sometimes ukikaa na watu kama hawa kuna praise fulani inabidi uwe nayo, kwa sababu ni watu ambao ukiteleza kidogo kuhusiana na mambo ya sanaa ya Songwe anaweza kukutia bakonzi. Lakini sio mbaya, leo tupo katika harakati za kusongesha sanaa yetu ya Songwe. Nikiangalia huku tupo na nani?
Director Leganice hapa.
Ni mtu maarufu sana katika sanaa ya Songwe, na tupo na Songwe Icon mzee mwenyewe.
Yeah, Tremor this one.
Ehe. Na blaza hapa
Yeah.
Au African Lempe, msanii wa hip hop.
na msanii wa hip hop. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, zipo kama dakika kama 4. Twende kwanza kwa zijue kwanza zile habari ambazo zimekuwa zimetrend sana katika mitandao ya kijamii zinazohusu sanaa, hasa sanaa ya Tanzania. Habari ya kwanza ambayo imetrend ni kumuhusu Diamond Platnumz kuhusiana na kustopisha tour yake ya Europa. Diamond Platnumz alikuwa na tour Europa, lakini ameistopisha kutokana na tishio la ugonjwa wa corona. Sasa hivi imekuwa tishio sana, kwa hiyo naye amekuwa amecancel hiyo tour yake. Ni kitu fulani hivi ambacho kinasikitisha kwa maendeleo ya sanaa ya Tanzania, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Corona hiyo inafanya vitu vyake. Lakini hiyo sio habari, inaweza sio habari kubwa sana. Habari kubwa sana ni hii hapa, inamuhusu mwenyewe mzee baba Konde Boy kutoka Konde Gang. E bwana, leo tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, Konde Boy anaenda kufanya historia mpya kabisa. Leo anafanya launch ya albamu yake ya kwanza ambayo anaenda kuizindua pale Mlimani City, na amealika watu kibao. Licha ya misukosuko mingi sana iliyopitia, tumeona Konde Boy aliinuliwa na Diamond, akaja akawa msanii mkubwa, baadaye akatoka WCB akawa anajitegemea mwenyewe. Maneno mengi sana amesemwa kwamba atofanikiwa, atofika mbali, lakini leo hii anaenda kutoa albamu yake ya kwanza. Inaweza ikawa ni kitu gani tunajifunza tukianza na director hapa?
Kwanza cha kwanza mimi ninachoona kwanza ni hatua kubwa. Maana kwa msanii kuwa na album ni kitu ambacho kinachompa heshima. Kwao naweza nikampa sana big up kwenye hilo hapo.
Wewe kama msanii ambaye unakuja kwa kasi hasa ukitokea katika mkoa wa Songwe, unaposikia msanii anatoa album, msanii mwenyewe ni kama Harmonize ambaye ametoka kwenye misukosuko, ametoka kwenye lebo kubwa na kuja kujitegemea, wewe unajipata funzo gani hapo?
Yeah. Napata nguvu. Napata funzo la kupata nguvu kwa sababu nakumbuka haso zake, nakumbuka mapito yake mpaka anakuja kushikwa mkono, mpaka leo anakuja kuwa msanii mkubwa anayejaza show za nje. Ukiona show zake za Friends Burundi wapi, anajaza kama nyumbani na watu wanaimba wote. You know? Kwa Nikikumbuka haso zake kipindi yupo kama sisi au kabla, yani kabla hadi ya hapa tulipo sisi, jinsi alivyokuwa ashakataliwa na kina Master J, so Master J peke yake, akina nane amemkataa. Mwisho wa siku leo anafanya kitu kikubwa Mlimani City.
Blaza, nini unazungumzia nini kuhusiana na swala zima la album, kutoa album kwa wasanii au kwa Harmonize?
Yani
Unaona ni amefanya sahihi au amekurupuka?
kwa yani mi siwezi kuona amekurupuka, naona ni swala ni sahihi kwa sababu sasa hivi naona album zimeshapata soko jipya la kuuza, soko la nani la platform ya nani hapa ya digit ambazo wanauza kwenye iTunes na nini huko Spotify.
iTunes.
Kwao ni kitu kizuri ambacho kinaweza kumuingizia mtu faida.
Unahisi itamsaidia kumpush Harmonize katika mziki wake?
Siwezi kucomment kuhusu Harmonize sana kwa sababu simfuatilii sana.
Fuatilia sana. Uwe mzee wa hip hop. Bwana, hayo hizo ni baadhi tu habari ambazo zimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii na ndizo habari ambazo tumejaribu kuzijadili angalau kwa ufupi ili mradi zinatuamshia. Kumetokea na makundi mengi sana hapa. Kuna makundi nasikia kuna wasanii wa Vwawa, wasanii wa Tunduma na wasanii wa Mlowo. Tutakuja kulijadili baadaye, lakini pia baadaye tutakuja kujadili support kutoka kwa media za nyumbani kwa wasanii wa nyumbani. Je, wasanii wa nyumbani wanapata support ambayo inastahiki katika kutoka kwenye media za hapa hapa nyumbani kabla hawajatoka huko nje? Kwa sababu kwanza tunaanza na nyumbani. Lakini nyingine tutajadili kuhusu wasanii kujibrand. Je, wasanii wa Songwe wanaweza kujibrand kuendana na mabadiliko ya sanaa katika Tanzania? Lakini pia tutakuja kujadili maisha yao ya kawaida. Je, wasanii wa Songwe wanaishi maisha ya kisanii? Vile msanii anavyotakiwa kuishi ndivyo wanavyoishi? Twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya kwanza ambayo tutaijadili leo ni inayohusu makundi kuzoofisha sanaa ya Songwe. Kuna kitu fulani nimekisikia, kuna wasanii wa Vwawa, kuna wasanii wa Tunduma na kuna wasanii wa Mlowo. Kwa maana kwamba hawa wasanii huwezi kuwaweka, yani huwezi kuwaweka pamoja wote. Yaani ikiwa inafanyika tukio likifanyika Vwawa, basi wengi utawaona ni wasanii wa Vwawa. Likifanyika Mlowo, wengi utaona ni wasanii wa Mlowo. Likifanyika Tunduma, wengi utaona ni wasanii wa Tunduma. Yaani utakuta ni mmoja mmoja tu anaalikwa ndo kuja tu, lakini hamna ile cooperation ya wasanii kama wasanii kama wa mkoa tunakosa. Tatizo ni nini blaza?
Tatizo la hapo mimi ambalo huwa nalifikiria moja kwa moja ni kwamba labda kitu cha kwanza ni uwezo ambao huwa unamfanya msanii fulani kujitenga na msanii fulani kwa sababu ya uwezo wa msanii fulani. Sisi tupo makao makuu mzee, tuko Songwe katikati makao makuu, sisi wa Vwawa, si ndio? Lakini kuna wasanii wa Tunduma, kuna Mlowo. Vwawa wanatujua na sisi Tunduma tunawajua na Mlowo pia tunawajua. Lakini kitu ambacho nilishahisi kinaleta kabisa hii interruption ya hapa kwamba tunakuwa tunatengana na hatui na umoja. Nafikiri ni kwa sababu tu ya uwezo. As you know, sisi ni wasanii ambao tu wengine ndo upcoming, wengine ndo wanaanza kabisa. Sasa kuna ile kukunjiana, kunini, mtu akiona una kitu fulani lazima ajitenge na wewe akakusnitch pembeni. Makundi ndo yanaanzia hapo kwamba kina fulani wako hivi na hivi, bora sisi tunafanya hivi na hivi. I think that ni uwezo.
Kwa hiyo wasanii gani sasa wenye uwezo? Kwa hiyo wasanii wa Vwawa ni wana uwezo kuliko wasanii wa Tunduma na wasanii wa Mlowo.
Hicho mimi nafikiri tuwaachie mashabiki, siwezi kukijibu moja kwa moja.
Wewe uwezo gani unaozungumzia wewe ambao unasema kwamba ndo
Kikazi ya tunayoifanya hii tunaizungumzia hapa.
kwa wasanii wa Vwawa ni wana uwezo mkubwa, yani wana uwezo wa kikazi tofauti na wasanii labda wa Mlowo na wa Tunduma?
Nashindwa kusema wa Vwawa kwa sababu washabiki,
Au wasanii wa Tunduma wana uwezo kushinda wasanii wa Vwawa na wa Mlowo?
mimi Vwawa naikubali naiamini, kuna majembe wengi ambao wanapiga kazi kubwa. Lakini to be honest kuhusiana kwamba wakina nani ni wakali, hilo swala siwezi kulijibu kwa sababu shabiki ndo anayejua. Naweza nikasema hivi shabiki hataki. Yeah.
Kwa hiyo lakini hayo makundi yapo.
Yapo, ndo maana ukuta hivyo watu wa Tunduma wanakuwa na tua zao, si hivyo watu tunakuwepo na tua zetu, Mlowo wanakuwepo na vitu vyao na wenyewe hivyo yani.
Blaza, unaizungumziaje swala hili African Lempe kuhusiana na makundi?
Mi hilo swala silioni kama ni baya kwa sababu hamna kitu kinachowashikanisha hao wasanii. Kwa hiyo kila wasanii wana nani katika uwezo wao waliopo. Yaani kikubwa ni kwamba wasanii wa Tunduma wanafahamiana kama wasanii wa Tunduma, hawana connection yote na wasanii wa Vwawa.
Na wasanii wa Vwawa hawana connection yote na wasanii wa Tunduma, na wasanii wa Tunduma hawana connection yote na wasanii wa Mlowo, wasanii wa Mlowo hawana connection yote na wasanii wa Vwawa wa Tunduma. Kwa hiyo watu wote wanafanya game kiuwezo wao. Kwa hiyo unaweza ukaenda Mlowo leo ukaambiwa huyu jamaa ni mkali, ila hujaisikia ngoma yake hata moja. Na ndio akamwambia jamaa mkali, ukasikilizishwa kwa kumbe jamaa kweli mkali. Lakini wewe uko Vwawa hujui kinachoendelea Mlowo. Kwa hiyo kinachoendelea Mlowo kinaendelea Mlowo, kinachoendelea Vwawa kinaendelea Vwawa, na Tunduma ni hivyo hivyo. Ndio maana zinatokea show labda Vwawa, wasanii wa Vwawa wanaamua wafanye na wasanii wa Vwawa wanaowajua kwamba hao ni wakali wao. Kwa hiyo hamna msanii ambaye unaweza ukajua kwamba Vwawa Tunduma kuna msanii fulani mkali, yani umeelewa ile?
Unahisi jambo hilo?
Kwa hiyo ina connection hiyo haipo. Yani kwa hiyo hamna kitu ambacho kinatulink hao wasanii kama nguzo moja, kama mkoa mmoja, ambapo tukaanza kuona kabisa kwa sababu huyu jamani wa wapi huyo? Au jamaa anatokea Chunya, ukashangaa huyu jamani mkali kinyama, hamna hiyo. Kwa hiyo zinakuwa tu ni tetesi kwamba jamaa kuna jamaa yuko kule nini, inakuwa haina hiyo. Mtu mwenyewe ushangaa labda huna urafiki naye au huna connection naye, humjui, ila tu unasikia. Kwa hiyo hamna ile kitu ambacho kina connection ili utoe appreciation na direct. Ndio maana inashindwa, inakuwa ni ngumu sana kuconnect hizo doti tatu. Umeelewa? Na sio kama wasanii wako tu Mlowo wa Tunduma, kuna wasanii Ileje, Chunya huko wapi, kwa kote kuna wasanii. Hamna kitu kinacho connect kuwakutanisha wasanii wa mkoa wote alafu tukatoa appreciation. Da, kuna msanii, kwa sababu unajua kuna ngoma ukisikiza ni kali, unaulizia huyu mtu ni wa wapi jamani, mbona ngoma kali? Hamna. Kwa hiyo kuna connection fulani haipo, ambayo ndio maana tunashikamana tunaojuana. Ni sawa sana wewe kwako una familia yako, unajua huyu mtoto wangu huyu ni nani, yani nikimtuma dukani anaenda faster sana na kurudi, umeelewa? Kwa hiyo utampenda huyo mtoto wako sababu unamuona pale unamjua. Lakini kwa jirani hapo kuna mtoto labda ukimtuma huwezi kumtumia wa jirani, utamtumia yule wa kwako.
Kwa hiyo kuto kuwepo kwa connection hiyo nadhani ni inaleta afya ya music wa Songwe, kuto kuwepo kwa connection hiyo.
Hiyo siwezi kusema inaleta afya au haileti afya, ila sisi tunaona kama game ipo mkoa, iko Vwawa, kwa sababu sisi tunajuana Vwawa na Vwawa tunaona, kwa sababu ngoma zenyewe kufahamiana ni hadi kupeana, kurushiana kwenye Bluetooth au kurushiana kwenye WhatsApp, umeelewa? Kushare link ndo unajua au jamaa wapi na nini.
Sasa
Kwa hiyo hiyo haina kusema inaleta afya au inazoofisha game, kwa sababu game yenyewe bado haijakuwa ya mkoa wa Songwe.
haijakuwa.
Game haijawa strong, yani kusema tu kwamba inasukumwa hivi. Game ipo ipo tu. Umeelewa? Haina support yoyote, yani ngoma unakuja kuisikia library unasema ngoma nani, unaambia hii ngoma ya jamaa mmoja anaitwa Sambidadi. Ah, Sambidadi namjua, ni mwanangu sana. Play it on. Ah, ngoma kali. Ameshoot nani? Unasema ameshoot director Leganize. Amerekodi wapi labda? Ah, kwa Wira. Eh, hii ngoma mbona kali sana mwanangu? Haijafika popote. Sasa aliniletea mwenyewe. Umeona zile? Sio jamaa sasa, nimekuta YouTube nimeidownload. Ah, jamaa aliniletea mwenyewe. Ndio game iliyopo sasa hivi, yani kwamba Songwe bado yani.
Kwa hiyo kwa maelezo yako unataka uniambie hata wasanii wa Vwawa wanafanya kazi kwa ajili tu ya mashabiki wa Vwawa, kwa sababu kuna tukio moja liliwahi kutokea kwenye show moja ilikuwa inafanyika Mlowo. Mashabiki wakakataa msanii wa Vwawa kupanda, wakawa wanamuita msanii wao ambaye huyo msanii katika hiyo show alikuwa husiki.
Ah, sasa hiyo ndio nakuelewesha. Mimi kama nilivyokuelewesha, kama umenielewa vizuri, ni kwamba au mashabiki wa Mlowo wanawafahamu wasanii wao wa Mlowo, wa Vwawa hawawajui.
Director, wewe kama director ambaye natumaini unafanya kazi ya sanaa kwa wasanii wowote, hauchagui msanii wa Vwawa, wa Tunduma, wa Mlowo, na nimeona kazi zako nyingi tu, si wasanii wa Mlowo peke, wa Vwawa peke yako ambao unafanya nao.
Yeah.
Kwa swala la kuwepo kama kwa makundi kama hayo wanaojigawa wa Tunduma, wa Mlowo, wewe kwa upande wako wa kazi zako inakuathiri vipi?
Kwa mimi haiwezi kuniathiri sana, ila labda tu nitaka tu labda niongelee ni kazi hapo paliposema Lempe. Kuwa yani tuseme yani changamoto inapokuja watu wanakuwa ujuaji ni mwingi sana. Yani ile tunasema kukubali mtu kile, yani kuappreciate mtu anachokifanya.
Fanya
Sijui umeshaelewa. Mimi nimeshinda sana Tunduma kule na wafahamu wasanii wote. Hadi msanii wa kwanza Tunduma. Ukija Vwawa hivyo hivyo. Ukija Mlowo nako imekaa iko hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Sasa changamoto, mtu hawezi kuappreciate kile mtu anachokifanya. Kila mtu anataka kujiona yeye kuwa ni mkali zaidi ya mtu fulani. Unaona, kwa hiyo sasa kukunja pale inakuwa ni rahisi sana. Unaona, kwa hiyo watu wanakuwa tunakunjiana wenyewe kwa wenyewe kuwa nikimpa support mtu fulani, mimi nitaenda chini au atabaki nyuma.
Itakuwa juu.
Maana ndio kitu ambacho kinachotutesa Sana. Wasanii wapo wengi wa kutosha ukienda Mlowo, ila ndio hivyo, kila mtu anaishi kimpango wake.
Kitu gani sasa unahisi kifanyike au unaona kikifanywa kinaweza kikatuleta pamoja ili kulisongesha sanaa letu la mkoa?
Kitu ambacho mimi naona kinahitaji kufanyika, tunahitaji tuwe wasanii, tuwe na platform. Ili ile platform, unajua mashabiki ndio wanaoamua, ikaweza kujaji wasanii wote. Kwa mfano, natoa mfano, wasanii wa Mbeya wana platform kubwa sana ya media zinazowasupport, ambazo zile ndo zinajaji kabisa, nasema huyu msanii sasa hivi Mbeya ni mkali, kwa sababu watu wanakuwa wanasikiza ngoma zake, wana request, wanatoa comment zao kwamba huyu msanii hivi na hivi. Umeelewa? Lakini huku ni ile tu mimi kama mimi binafsi najiona mimi mkali, ngoma kali imesifiwa studio, washikaji wangu wote wamekubali, nani ataniambia kitu? Umeelewa? Inakuwa ila ni kile kisafe safe, yani hamna ile issue ambayo unasema tunaleta mzigo kwa mashabiki hapa pap, mashabiki ndo wajaji sasa, sema huyu msanii anazingua tu, au msanii mkali kinyama, yani umeelewa zile, hamna.
Wao wajaji.
Kwa hiyo inaleta ndo mmonyoko hiyo inaleta kwa kila mtu anaanza kujiona ni mkali zaidi. Kwa hiyo mtu akiamua kujibrand akasema mimi ndo mkali Songwe nzima, atawaambia watu huko hamna mtu atakayebisha. Unabisha nini sasa? Kwa nini wewe nani? Huwezi kubisha. Yeye ameamua yeye sasa, amesema mimi ndo mfalme.
Kina Songwe Icon.
Mwingine anasema mimi ndo Songwe icon, lakini huwezi kubisha.
Songwe Boy.
Utabisha wapi sasa? Wewe unabishaje wakati mashabiki wake wamwambia wewe ni icon?
Aha.
Umeelewa mzee?
Kuna mtu yoyote anaweza kuchangia jambo lingine lolote tofauti na alosema Lembe? Kitu gani kifanyike ili kuweza kuondoa sasa matabaka haya makundi ili tuweze kulisongesha sanaa letu?
Mimi ninachotafakari kwa kifupi, tusiwaze vingi sana kwamba kitu gani kifanyike ili kuweza kuondoa haya matabaka. Nafikiri ni kufanya tu kazi konki. Mtu ataleta heshima, alafu hapo hapo ndipo kila mtu atajua akae kwenye mstari gani. Unajua sasa hivi bado hatuna msanii anayetuwakilisha, eh? You know? Msanii ambaye tupo naye kwenye ungo yetu hii, ama akichomoka mmoja yule ndo atakayeleta heshima kwamba kumbe hivi vitu tunavyofanya vinawezekana, tusitanie. Si unaona mwenzetu yuko pale. Hapo watu ndo wataanza sasa akili kukaa kwamba what to do in order to kufika pale. Lakini kwa sasa hivi kila mtu achape tu anavyoweza.
Director.
Na mimi mwenyewe namsupport hapo Tremors. Cha msingi hapo ni kupambana tu, tupige kazi, maana yani changamoto zipo ni nyingi sana.
Aha. Nikukumbushe kwamba tunadhaminiwa na Vaniga Classic Lodge, ni sehemu safi kabisa ya kwenda kupumzika. Namba zinapita hapo chini, unaweza kwa booking nafasi ili uweze kupumzika. Mimi tu kwa upande wangu nikianza, mimi mwenyewe nasema live hapa kupitia Lubengo TV, wasanii wa Songwe asilimia kubwa, yani baadhi ya wasanii wa Songwe, yani kundi kubwa, sio wote, baadhi, kundi kubwa la wasanii wa Songwe hawawezi kuishi kisanaa. Nani anakubaliana na mimi, watu mliokuwa hapa?
Mi hilo swala ni sio kama nakubaliana na wewe direct, ila pia nakubaliana na wewe, lakini wasanii wa Songwe naweza nikatoa comment ambayo inasema kwamba wasanii wa Songwe ni wasanii ambao wana struggle kutoka, umeelewa? Kwa hiyo bado hawajafikia level ya kuwa brand ya wasanii ambayo ikawafanya waishi kwa kujibrand.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha wewe useme wasanii wa Songwe kuishi.
Hapa tuachane na kujibrand. Kuishi kisanii.
Ndio nakuelekeza sasa, mtu hawezi kuishi kisanii wakati nyimbo yake haina airtime. Umeelewa? Mtu amerekodi nyimbo kali, anayo video kali ipo hii hapa. Watu hawajui utaishaje kisanii, utaishije kisanii? Yani from nowhere wewe unawaza ukalime shamba la matikiti na nini, alafu unaanza kuishi kama mkulima, umekunja suruali mtaani na nini, ni ngumu. Unless kwamba tunasema jamaa amelima, amevuna, ameuza. Yaani watu washaona kwamba jamaa amenani, ndio unaweza ukaishi hata kikulima watu wakakuappreciate. Ah, mwanangu njoo nifundishe na mimi jinsi ya kulima nini. Sasa sisi mtu anakuwa hajamfahamu mtu, umeelewa? Msanii ana ngoma lakini ngoma haijapata ile nani. Kwa hiyo mtu anashindwa kusema mimi ni msanii. Mtu anaamua tu aishi huko anaenda kusaka tonge nini, umeelewa?
Director, umekutana na wasanii wengi.
Yeah.
Kwa upande wako mtu akikwambia kuishi kisanii ni kuishije? Kuishi kisanii, kuishi tu kisanii.
Yani niseme tukiongelea kuishi kisanii, yani niseme tu, yani niseme ni maisha ya msanii. Yani kuwa msanii anatakiwa aishi vipi, sawa? Lazima kama hivyo alipokuwa anaongelea Lempe, japo kuwa tumetoka kwenye ile mada kusema kuwa kujibrand. Kuwa hata mtu ukiwa unapita barabarani, mtu aseme kabisa huyu ni msanii.
Msanii.
Unaona? Maana kuna watu wengine wewe ukiwaangalia unasema kweli ni msanii huyu. Unaweza ukajua ni mwizi.
Hapo ndo napopataka mimi, kwa sababu wasanii sisi tunaishi Songwe, tunaishi Vwawa. Mimi wasanii wengi sana nakutana nao. Mtu anakuja hata anakufuata kwamba mimi ni msanii. Yaani mimi ni msanii. By the way ukimwangalia hatusemi life lipo kwa kila mtu, lakini mtu unapoamua kufanya kitu inabidi kwanza ujue kwamba na mimi ni dokta. Dokta anakueje? Leo hii ukimkuta dokta analewa, yupo barabarani anayumba, lazima utakuwa na maswali. Hata kama ukimkuta hospitali, huyu dokta unaweza kukubali akuchome sindano? Dokta unamkuta anayumba yumba huko analewa, unaweza kukubali kirahisi tu amhudumie hata mtu wako au wewe mwenyewe?
Hapo atakuchoma ya ng'ombe.
Itakuwa na ukakasi, si ndio? Leo hii msanii unakutana naye njiani mpaka mwenyewe unajiuliza huyu ni msanii, afu hapo hapo baadaye anakuletea kwamba anakuletea nani hata mwaliko kwamba na video yangu nataka kushuti au nataka kufanya kitu changu kingi, lakini ukimwangalia tu wewe mwenyewe unaanza kujaji. Ndio kitu hiko ambacho tunataka tujadili sasa hivi kwamba wasanii wa Songwe wanaweza, wanajua, wanaweza kana labda hawajui, na hapa tuwasaidie. Je, kuishi kisanii ni kivipi? Ndio hicho kwamba unaweza ukaona kitu, lakini ndio watu tunavaa nguo zile zile, lakini inaonekana ni kweli nguo umeirudia, lakini ionekane basi kweli bwana huyu alifua, alifanya hivi. Unakutana na kweli serious, unakutana na wasanii yupo yupo tu sasa hivi kuna mvua mvua, matope hapo hadi shingoni, miguu michafu, and then ndo msanii huyo kweli kabisa. Kweli hivi ni kweli ndo kuisongesha sanaa yetu kisanii kweli. Afu kesho na kesho kutwa anakaa kwenye posters, na ubaya sasa kwenye posters unamkuta yupo vizuri tofauti, lakini ukikutana naye mtaani unakutana sasa unaanza kujiuliza huyu kweli yupo serious na game au ndo vile tu mradi tu naweza kuimba, unapenda tu kuimba. Kuishi kisanii, wasanii wa Songwe, kwa nini tunashindwa kuishi kisanii? Tuachane na mambo ya wakulima, tuachane na mambo kuishi tu kisanii, kwa sababu kuna muda wa kulima, kuna muda hata unatulia tu kitaani, umekaa umetulia. Sidhani mtu akikukuta umeshika jembe ataanza kukujaji, kwa nini una matope, kwa nini? Sababu umeshika jembe, anajua kabisa umelima, hata kama ni msanii.
Labda mimi niwatetee kwanza madogo au niseme tusijitetee.
Na wewe mwenyewe ukiwepo, wewe ni msanii.
Sawa. Sawa, they know me well. Nitoe utetezi fulani kwamba unajua hakuna msanii ambaye hakuanza kutokuishi kisanii. I remember Diamond Platnumz ameanza maisha ya kiboya, lakini Vanny Boy ameanza maisha ya kiboya, labda alikuwa anakuwa wachafu kuliko hata hii Songwe.
Kivipi?
Ukifuatilia vizuri, fuatilia tu hata picha preview. Hakuna msanii ambaye hakuanza from zero.
Utaposubiri kwanza nikukatishe.
Naomba nichangie, naomba nichangie.
Utapomzungumzia Diamond, tukisema tufuatilie picha zake, kuna picha zile unaona Diamond za mashati ya kung'aa, yaani mashati unavaa na vikoti vya umu, lakini ukitaka kufuatilia kipindi kile ndo zilikuwa zinabamba hizo.
Kwa hiyo Rayvanny zile ndara zilibamba.
Hiyo picha ilipiga katika mazingira gani? Yaani tunazungumzia mazingira.
Naomba niongelee, sawa, naomba niongelee hilo. Yaani unajua mtu aishi kisanii, sawa? Ni kwamba jamii ishamu appreciate kwamba huyu ni msanii. Ndio mtu ata struggle kusema niishi kisanii ili jamii ijue kwamba mimi ni nani?
Msanii kama walivyosema yani.
Msanii. Umeelewa? Ila kama jamii nipate tu labda 20% ndio najua wewe msanii, 80% haielewi. Umeelewa? Kwa nini usitiki kwenye ile 80% kusema labda naweza kupata michongo kwenye watu wengi kuliko kusitiki na ile 20% ambao unajua kabisa hao wanaelewa mimi ni msanii, umeelewa mzee? Sikia, kwa hiyo kungekuwa na ile labda unajua 100% yote inanielewa. Alafu najua mimi ni msanii, napenda ninachokifanya. Complete una base katika hilo swala kwamba mimi ni msanii, unaweka nywele bleach, unachonga rangi, piga mango fulani ya kibao. Kwa hivyo unajua kwa hata nikipita hivi nitapata mchongo kama msanii. Lakini ukivaa hivyo kwa huu mkoa wetu, kwa sababu hawaelewi wasanii wanafanya nini na hawaelewi, na wengine hawajui kama kuna wasanii, unaweza ukapoteza dili nyingi ambazo ungevaa tu kiofficial ungezipata kuliko ambavyo ungevaa kisanii ambavyo watu watakudharau.
Kama atakunyoshea vidole. Muni.
Sema huyu jamaa mbona anajifanya msanii msanii, tunamuona tu mtaani, huyu pumbavu anafanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo ni bora mtu ubase katika system fulani ambao unajua kabisa hii system watu wengi hawajui kama mimi msanii. Kwa sababu mimi navaaga official mara nyingi, nachomekea fresh nini na nini. Lakini napenda labda ningevaa mitisheti mikubwa nini imeandikwa namba 82 hapa, miwani, cheni, umeelewa zile? Lakini naona kabisa nikivaa hizo ndapoteza watu wengi ambao wanaweza kanipa michongo. Umeelewa? Kuliko nikasema nivae vile ambavyo tu nitakutana na washikaji zangu wauni wachache watanisifia, ah, mwanangu anachana kinyao, oh mwanangu ni noma, umeelewa? Na watanipa mchongo Sasa ni bora ni base kwa watu wenye michongo ambao ndo hawafahamu sanaa yetu inafanyeje.
Wote.
Sasa ndio maana hata wasanii wengine wanaona waishi life yao tu, bora waishi life la kawaida ambalo wanaishi siku zote Kuliko kujilazimisha aishi kisanii wakati usanii ule haumsaidii chochote, haumlipi, haufanyeje, watu wa appreciate. Kwa hiyo anaweza akaanza yani akawapoteza hata watu ambao hawamjui, umeelewa? Sasa ndio maana wasanii wengi tuna struggle sasa watu watujue wengi ili sasa tuweze kuishi sasa kisanii.
Kisanii.
Kwa hiyo hata Sam walivyosema kwamba wasanii sijui nani na nani walikuwa wanaishije, walikuwa hawana ile platform ya kwamba kwa mfano sasa hivi ukisha kwa mfano Sam akawa msanii mkubwa pap, hawezi kuvaa kifara kwa sababu anajua watu wote wanajua mimi ni bora niazime pamba kwa Regan.
Ni msanii. Bonge.
Regan niazime ile shati lako ulikuwa umevaa juzi kwenye harusi. Niazime ile buti ulivaa siku fulani hivi mnadani, niazime ili atokee tu watu wa appreciate kuliko kusema avae sasa ile kina nini nani wakati anajua watu wanajua yeye ni msanii.
Okay.
Kwa hiyo hapa wasanii wa Songwe hicho ndo hakipo. Kwa hiyo kusema hapa tu solve vipi ili libadilike, kubadilisha ili swala lote katika hizi topic
Aha.
Ni kutusua tu.
tulizoziongea ni kutusua na kupata platform. Kwa mfano hata tu wasanii wa Songwe, hamna msanii wa Songwe aliyetusua kwamba ile watu wanamfahamu yani nini, au kuna media inatoa promo kwa msanii, hamna. Sanaa yetu haifahamiki.
Sana.
Kwa hiyo mtu huwezi kuishi kisanii, watu watahisi uko mbele ya muda, umeelewa?
Haifahamiki. Utakufa na fashion.
Na utadharaulika. Umeelewa? Watu wanajua kudharau. Yaani ukiishi mbele ya muda watu wanaweza kudharau. Kuna mbele ya muda nyingine zina faida, nyingine zina faida. Ukiishi wewe kisanii wakati bado hujawa msanii unayefahamika, watu watakuona huyu jamaa mbona anahangaika tu, na utakosa michongo ya kawaida tu ambayo ni normal ambayo
Lakini kuna dogo mmoja hivi, kuna dogo mmoja hapa hapa mkoani Songwe, Vwawa hapa, anaitwa Amo Music. Nadhani mnamfahamu. Unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu. Ni mtu ambaye anakaribiana, yani ana muonekano kama wa Harmonize. Unaona? Dogo yule kwa mimi tu ni honest, ni mtu ambaye yani ni mtu unaona kabisa huyu kwamba anakosa tu support fulani hivi. Labda anakosa tu mawe. Lakini kama anapata hela ni mtu ambaye anaweza ni kujificha. Yani ujue ile kujiweka weka sana kisanii sanii vile kama unavyosema wewe, kujiweka weka bleach, kusuka, kufanyaje. Yani akikaa hivi hata kama akipita hivi njiani watu wanajua kabisa yule ni msanii, yule atakuwa msanii yule. Na jinsi anavyoonekana vile, kwa mimi sidhani kwamba ni tatizo unavyosema kwamba eti ni
So, okay, poa. Mimi naongea sio tatizo, lakini inamlipa nini ile kufanya vile? Haimlipi. Sawa, okay, poa.
Kama hivi bado haitoshi.
Wasanii wengi ambao tunafanya game hapa huku tumekuja, yani tumetoka huko bush kwetu tumekuja hapa Vwawa mjini kupanga kwenye mageto ili tutusue.
Lakini pia ndugu mtangazaji,
Kwa hiyo
sorry Lempe, nimpe angalizo moja. Unajua hapa tupo kuzungumzia real game. So kwenye real game kuna watu ambao huwa wana role model wao. Umeshanielewa? Mimi naweza nikawa nampenda sana Samatta ila sichezi mpira.
Ndio.
Kwa hiyo unayemzungumzia anaweza so msanii lakini anampenda tu Konde. So sio nani, sioni kama itakuwa ni big deal kutoka kumzungumzia kwenye interview hii.
Aha, kwa hiyo yeye ni aha. Okay, sawa. Bwana, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ya Lubengo TV ambayo inapatikana YouTube channel. Ukiingia andika Lubengo TV, kuna kialama fulani kimeandikwa subscribe, utakibonyeza hapa itatokea kengele, utabonyeza. Na pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Lubengo TV. Lakini pia kipindi hiki cha Sanaa ya Songwe tuna akaunti mbili. Akaunti ya kwanza ni ya WhatsApp ambayo tuna grupu letu pale, tunazungumza mada zote, mambo yote ambayo yanahusu sanaa ya Songwe na pia kusapotiana. Kama wasanii wa Songwe una kazi yako na nini unatupia mule, tunapata kusapotiana, kuangalia na kushare sehemu mbalimbali. Lakini pia tuna akaunti ya Instagram ambayo inaenda kwa jina la Sanaa Songwe, Sanaa Songwe. Na hapo mule ukiwa na kazi yako na kitu chako, na pia tutakuwa na vitu fulani hivi vya kunyapia nyapia vya wasanii kama tunaosema hao, ambao unakuta msanii yupo yupo tu, tunapiga picha tunatupia mule, mradi tuweze kunyoka. Mwaka huu tutanyoka. Tupate mapumziko kidogo, tukirudi tutaendelea na mada yetu ya pili ambayo inasema kuweza kujibrandi kwa wasanii wa Songwe. Hiyo ndo mada ambayo tunaifuata sasa hivi. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Lubengo TV, kipindi hewani ni Sanaa ya Songwe, ni kipindi fulani hivi amazing, tumekutana na mablaza tunapiga story. Hii yote ni katika kuweza kujua tunafanyaje ili sanaa yetu ya Songwe ipande, iwe juu, iwe kubwa, ili tuweze na sisi kupata watu, sio mtu, watu ambao wataenda kutuwakilisha na sisi. Matamasha makubwa yao yanakuja huku, tunashuhudia wasanii wetu wakubwa wanapanda, vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna issue moja hivi ambayo ni mada ambayo ipo hapa inahusiana na media. Katika sanaa yoyote ile, pasipokuwa na media, sanaa inakuwa haina nguvu.
Iko kitu ambacho tunakubaliana na watu wote, si ndio? Tukiangalia katika mkoa wetu wa Songwe tuna media nyingi sana. Media nyingi nikizungumzia sasa online TV. Zipo nyingi tu, kuna nyingi, zipo nyingi. Hata hii yetu ni online TV, lakini pia tuna radio mbili. Lakini kumekuwa na mambo mengi sana, malalamiko, vitu vingi sana ambavyo vinalalamikiwa na wasanii kuhusiana na media zote, tukianzia media za online mpaka hizi media kubwa katika mkoa wetu wa Songwe. Na huenda hizi vitu ndo vinazofisha sanaa yetu ya mkoa wa Songwe. Leo nipo na baadhi hapa ya wasanii na pamoja na mwandaaji wa video na vitu vingine, director Regan. Tunataka tujue tatizo liko wapi. Tukianza kuzungumzia swala hili la media za Songwe kuto kusupport kwa asilimia fulani kubwa ambayo inaweza kupush mziki wetu wa Songwe. Swala hilo nakubaliana nalo kwamba media za Songwe hazitoe support ya kutosha kwa wasanii wa ndani ili kuweza kuwapush kufika mbali.
Ndio nakubaliana nao. Na unaruhusu niendelee kuongea?
Ya, ongea.
Yani katika huu mkoa wa Songwe game yetu inashindwa kukua hapa pa mkoani. Yaani kwenye huu mkoa game haikui kwa sababu media za Songwe hazisapoti wasanii wa Songwe. Umeelewa? Kwa mfano ni sawa na hii Tanzania, media za Bongo zisapoti wasanii wa Bongo, zisapoti wasanii wa Marekani, ndio kinachotokea hapa. Kwa mfano hapa kuna media ziko Songwe ila zinasapoti wasanii wakubwa.
Wa nje.
Na nilichogundua ni kwamba media nazo zina struggle kutoka kama wasanii wanavyo struggle kutoka. Yaani sisi tuna struggle kutoka. Yaani msanii unaweza ukafanya kazi yako kali ukijua washikaji watanisupport ili nitoke. Lakini washikaji nao wanaweza kuona huyu hapa atatoka, wanakubana ili nao wana. Kwa hiyo media zina struggle kutoka, wasanii wana struggle kutoka. Ndio kinachotokea Songwe. Yaani mimi nimeshakisoma na ndio conclusion yangu kubwa kwamba media zina struggle kutoka, wasanii wana struggle kutoka. Unaona kitakachotokea hapo? Kwamba wote mnang'ang'ania mlango mmoja, utamsukuma mwenzako hivi. Sasa kati ya msanii na media nani ana nguvu?
Media.
Media. Kwa media zinachofanya ni kubana wasanii wa Songwe. Umeelewa? Inawaminya, yani inafinya hivi kwamba hawa wasito, kwa sababu nao wana struggle kutoka.
Stop.
Kwa sababu media zina struggle kutoka, zinaona zidandie watu ambao wamefika mbali. Kwa hiyo media za Songwe zote zinawadandia wasanii wakubwa ambao washatoka. Kwa hiyo zinavuta mashati. Sio unajua ile unakuta mtu yule pale ampanda mlima, unajua ukimrushia kamba ukimshika hivi na yote utapanda.
Utapanda.
Ndio media zinachofanya za Songwe. Sio online TV, sio hamna online TV ambayo ina support kazi za msanii wa Songwe. Umeelewa? Hamna online TV, mimi naongea hapa, wala tukio lolote la msanii wa Songwe, wala event yoyote, umeelewa? Wala habari yoyote ya msanii wa Songwe, sawa? Media hizi za radio hizi, hamna media ambayo inamsupport full kwa lengo la kumtoa na kumfanya afahamike msanii wa Songwe yoyote. Hata kama kuna msanii atasema mimi nasupportiwa, lakini ile ni support tu ya kusema kwamba huyu hapa ametoa hela, umeelewa? Tumpe support. Kwa hiyo bila hela pale isipokaa, wewe mwenyewe you are nothing. Kwa hiyo hamna media ambayo inajitolea kusema kwamba tutoke Kisongwe, tufanye mziki wetu, game ikue, umeelewa? Kwa hiyo kitu kinachotokea hapa ni kwamba media zina struggle kutoka, wasanii wana struggle kutoka, ndio kilicho Songwe, yani hicho hakina ubishi. Kwa hiyo tunashindwa kula keki kwa sababu hatuna ushirikiano. Ila tukishirikiana kwa pamoja kwamba media zikashirikiana na wasanii, tutakula keki ya Songwe hapa hapa. Mashabiki zetu watatujua, umeelewa? Tutapata mashabiki wengi, tutapata watu wengi. Tutashirikiana na hizo media kuandaa show, tutapata watu wengi. Tutatengeneza hela, tutakula keki kwa pamoja. Yani kwamba media, sasa media za Songwe zinabania wasanii. Yaani hizo ni mbinu za kimkakati kabisa kwamba hao hapa wakitoka nini. Kwa hiyo wenyewe wanadaka wasanii wakubwa ambao hata hawasikilizi. Kwa hiyo unakuta media ina download nyimbo za Diamond, nyimbo za kina nani ambao Diamond huko hata hajui kama kuna kitu kina exist kama hicho. Ili tu ziwe relevant kwamba zijulikane kwamba nazo, ila kuwa relevant ni bora uwe relevant na wasanii wa nyumbani, umeelewa?
Kwa lakini Lempe wanasema media nyingi zinalalamika wasanii wa Songwe ni majeuri.
Kwa mfano yeah.
Yaani
Sasa naomba nikujibu, usiendelee mbali, maana mimi majibu yote ninayo. Mimi nimefanya utafiti, yani I know everything, umeelewa, kuhusu media na wasanii. Wasanii wa Songwe ujeuri wao umetoka wapi? Unajua ujeuri wa Songwe, wasanii wametoka wa Songwe umetoka.
Ndio tujuze.
Wasanii wa Songwe ujeuri wao umetoka huko, media ndo zimewapa wasanii kiburi. Umeelewa? Yaani media zinawavimbia wasanii hadi wasanii wanaona sasa poa poa poa, ngoja tu tuvimbe kama maisha yenyewe ndo haya fresh. Kwa sababu wewe huwezi kumbania msanii. Yaani wewe una support sanaa, una kipindi kinaitwa entertainment, umeelewa? Yaani burudani za wasanii, sawa? Alafu upigi nyimbo za wasanii wako, yaani ambao unatoka, yaani wewe unalala nyumba Kwa mfano mimi tunalala kitanda kimoja, sawa? Alafu mimi labda naendesha Costa. Umeelewa? Alafu mimi nashindwa kukubeba wewe, ila nataka nibebe watu wa mbali ambao unajua hawa ni nani, umeelewa? Sio kama wana hela, ila tu wote ni bure, umeelewa? Ila wewe ambaye nakaa na wewe nasema hebu leta hela hapa bikupandi bila hela. Ila wengine jamani pandeni tu bure, hii gari bure. Pandeni. Alafu wengine wewe ambaye tunalala kitanda hichi unakuja unasema wewe utalipia hela.
Kimoja.
Sasa kwa nini mimi nilipie hela? Mbona mimi ni sawa tu na hawa, umeelewa? Kwa hiyo unaleta utengano fulani ambao unanifanya sasa mimi naonekana kwamba jamaa ndo unanidharau kiasi hicho na naona mimi msenge. Ngoja sasa na mimi nikapande gari za mbele huko, umeelewa? Kwa hiyo inaonekana kwamba sasa hawa watu mimi watanisaidia. Ni kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo kuna wasanii ambao wanaamini kwamba hicho kitu kinachofanyika labda ni cha kweli. Unajua, yani ndio nakwambia hata kwenye mgomo sawa, kuna watu wanaweza kukusaliti wakaenda kusema kwamba mwalimu darasa wamepanga kugoma, wamesema hawataki maragi, umeelewa zile? Shuleni si unajua ile kwamba nani ameanzisha mgomo? Unakuta tu walimu wamekuja na listi pale, ehe, tunaomba Gucci, Lobengo, Regan mpite mbele. Umeelewa zile? Sasa nani mpeleka hii? Unawafahamu wale wapo. Kwa hiyo issue nilipata kwa wakoloni nilikuwaga ipo hivyo. Kuna watu ambao lazima watapeleka kile kitu ku puppets.
Puppets.
Kwa hiyo hata kwenye hii game sawa. Kwa hiyo mtasema kuna wasanii majeuri, lakini wajeuri wa kwanza ni media. Media zinatuletea ujeuri wa hali ya juu na kiburi. Kwa sababu huwezi kumdharau mtu unayemuona unalala naye kitanda kimoja nyumba naye moja, alafu unamsupport mtu ambaye humuoni, hakujui, hakusikii.
Okay, official African Lempe.
Umeelewa? Sio official, lempe tuseme.
Lempe.
I'm not official.
Afute kwanza jasho.
Tuje kwa Songwe Icon, Songwe Icon, Songwe Icon.
Yeah. Naam.
Hiki ni kipindi cha sanaa ya Songwe, ni vitu ambavyo vinaongelewa tu wazi. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanasemekana ni wasanii wa media fulani, kwamba piga ua media ile lazima wewe wakuite wakiwa na jambo lao lolote. Hizo ni habari ambazo katika uchunguzi wangu mimi kati nakuja kwenye kipindi hiki niliambiwa wewe ni moja kati ya wasanii wa media fulani na unasapotiwa sana. Je, swala hili tunasema kwamba media za Songwe hazisapoti kazi za wasanii wa ndani wa nyumbani. Kwa upande wako unazungumziaje?
Unajua kwanza, cha kwanza ninafahamu kila mtu anajua kwamba every office have its regulation. Kila sehemu ina sheria na masharti yake. Mimi naweza nikamlaumu Lempe hajanipa viazi Lempe Restaurant. Kumbe kuna mtu ambaye yupo nyuma ya Lempe ambaye anakisoma hicho kitu na amekataza. You know? Lakini pia sanaa siku zote nafikiri ni kuinama, ukiinuka ndo umejiua mwenyewe. Sijakataa, kuna baadhi ya media zinanibeba, zinaniita kwenye issues zao zikitokea, kama kuna event, kama kuna shows na nini. It's okay, lakini ni lifestyle tu ya kwangu nilivyotengeneza na wao, ninavyoinama kwao, kwa sababu I know kwamba kwenye uchanga nilionao katika mziki wangu siwezi kucompete nao. Acha wafanye wanavyotaka, kwa sababu najua kabisa kwamba wanafahamu kwamba msanii anategemea media, lakini mwisho wa siku unakuta labda ndo kama hivyo wanakaza sometime wakitubeba hivyo, lakini ninaangalizwa nao pia kwamba ni lazima wafahamu thamani ya msanii wa nyumbani, na kama wakitaka kupiga kazi za watu kama ni wadasi hiyo South Africa si what, they have to shift with the radio, wakafungue South Africa, wakafungue Dar es Salaam, watoke huko ambako hawatutaki. Lakini the rest sio kama wanakosea asilimia zote 100. Kuna baadhi ya vitu wanapatia labda pia na regulations za ofisi, hatuwezi kujua. Hatuwezi, mimi nashindwa kulizungumzia sana hili kwa sababu sijui mifumo ya pale ndani kwenye house.
Wewe unahisi kitu gani kinakubeba katika media ambazo zinakusupport wewe ili waweze kuwa pamoja na wewe? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinasema kwamba Sambidadi ni mtu ambaye, yani tunasema nitumie kauli hii kwamba kulamba miguu. Unajua kauli ya kulamba miguu?
Yani
Kwamba ni mwepesi kulamba miguu ya mtu ili mradi tu kitu fulani apate, lakini wasanii wengine ni wewe ni hapana hapana. Alafu nikimwangalia huyu dogo tulikuwa tunafanya naye, namfundisha mimi kazi, leo hii ana nani anataka mimi ndo nimlambe miguu nini niweze kufanya kitu chake.
when I have hungry, kama nina njaa na nikakutana na mwana yupo kula chakula sehemu nzuri tu, chakula kizuri tu, nikaona da, yani hapa nitakufa na lazima nigongee kwa mshikaji. Yule mshikaji akasema, ah, kama nataka ugongee hata kimtindo sema baba. Nasema baba, nanipa msosi, nagonga, nasepa moyo, nasema you're not my dad.
Director.
That's all.
Director. Director.
Yep.
Wewe unafahamu wasanii wa Songwe, Unafahamu media za Songwe, unazifahamu. Kwa upande wako swala hili la support kwa media za Songwe kwa wasanii wa nyumbani unalizungumziaje?
Yaani kwanza mimi kwa upande wangu huwaga sizifuatilii hata hizo media.
Hizo media.
Yani kwa upande wangu mimi kwa sababu unajua sana naisigi yani wale wahusika ambao wako pale elimu nayo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu ukiangalia hata wenzetu Fiesta, sawa, wanamtumia msanii kupata hela.
Yeah.
Sio, umeshaelewa? Sasa wewe kama media au tumie msanii wako kupata hela, ina maana unakopo kidogo uelewa nao unakopo ni mdogo wa kile kitu
Fanya.
unachokifanya, kwa sababu ukiangalia hapo unakuja kugundua kuwa msanii ndo bosi wako. Yaani ule msanii ndo mkubwa, kwa sababu msanii, yani niseme kwa mfano labda mimi nimekuja Lubengo TV, au sio? Labda ulikuwa unapata labda viewers labda tuchukulie labda 200. Sio, umeshaelewa? Lakini kupitia Lubengo TV, kupitia mimi tunaweza tukaongeza hata watu zaidi ya 800.
Ya 200.
Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo ni sawa sawa na kwenye redio zao. Sasa kama wewe utusupport, maana unapomsupport msanii, sawa, wanatengeneza kundi la vijana wengi ambao watakuwa wanafuatilia hiyo redio. Ndio maana sasa ukianza kuangalia media zetu hizi, mtu anakuwa anaona tu hata kupeleka labda ni nyimbo kwanza ni mieyusho, kwa sababu unakuta media labda inasikika vijijini huko Itaka, sijui wapi. Sasa mimi naweza nikaenda kupeleka hata tangazo labda la show, wana unasikiliza nani Itaka huko, ni kitu ambacho unakuta hakiwezekani, unaona. Kwa hiyo sasa ni hapo ambacho kitu sema ambacho kipo sawa, ni kukubaliana. Tunajua yani wanasema si niongee, yani niseme ku appreciate kile mtu anacho kifanya, kwa sababu mimi ni tushazifuatilia sana hizi media za song, tushaenda hadi kwa mabosi zao wengine, sijui umeshaelewa.
Fanya. Za Songwe.
Unamuuliza bosi, vipi, mbona usapoti redio yako labda isapoti mziki wa nyumbani, unaona? Lakini anakwambia sio mimi. Sasa atakopo ni nani kama sio kukunjiana? Sasa maki ukisema kuwa ndo kama hivyo alivyoongea Lembe, kwa hiyo utaniambia mimi nilipe 50,000. Je, Harmonize waga nalipa shilingi ngapi?
Sasa kishikaji tu.
Unaona changamoto hiyo? Eh? Mimi lazima ujue wewe sawa, lazima ujue mimi na wewe tutafanyaje kazi.
Naomba nikazie.
Hivi kama kwa mfano Gucci, sawa? Umenisupport kama hivi wasanii. Pana msanii, pana msanii. Leo ukasema labda nataka labda twende Ileje. Kuna show yetu labda tunataka twende tukaitangaze Lubengo TV.
Lubengo TV.
Huyu atashindwaje kwenda? Au Lembe atashindwaje?
Hawezi kushinda.
Kwa hiyo lazima tutaenda kwa sababu tuna support ana.
Tunasapotiana.
Wewe unaweza kuwa unapata pay ambacho ulichokipata kidogo, utaangalia na mimi nilinda vipi?
Kulindaje?
Sasa ndio maana kama hivyo ndio maana nikana kwambia kwa sisi huku hiyo imekuwa ni tofauti. Unaona, ndio maana nikasema uelewa, ndio maana Palembe amesema kuwa redio ipo lazi iweke bando, i-download nyimbo ya msanii wa mbele. Yaani tena inaingiliwa na kuingiliwa zaidi. Umeona changamoto hiyo?
Lembe unasema unataka ukazie kazie. Ehe, unataka useme nini?
Mimi yani mimi kikubwa ninachoongelea kuhusu media hizi ambazo zinatutenga wasanii wa Songwe kwamba tunaonekana kwamba wasanii wa Songwe ni wasanii fulani. Hujui hata kwenye magrupu ya watu wanatengeneza special group wakae huku, watu ambao wana uwezo wote wakae huku. Special groups unafahamu?
Nafahamu.
Sasa special group watu ambao hawajiwezi na nini na nini. Sasa redio zinapokuwa zinatutenga, sijui media zinatutenga, zinaona kama sisi ni special group, wakati wasanii wa Songwe tuna categorize vitu tunavyofanya ni vikubwa sometimes.
Yeah.
Tunalenga kitu kikubwa ambacho tunasema kinaweza kikafika hata huko Dar, huko wapi, umeelewa? Alafu support tunayokuja kupewa ni ndogo, hiyo inatumiza. Na wasanii wa Songwe hamna, yani wasanii wa Songwe hamna mtu asiye respect media, umeelewa? Wote na respect media, ila media zitu respect wasanii, umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi kusema wasanii tunadai respect kutoka kwenye media, ila media inatakiwa ziwe na uelewa kwamba wasanii ndio biashara yenyewe, umeelewa? Yaani kumtumia msanii ndio biashara yenyewe, ila sio kumfanya msanii ndio chanzo cha mapato, umeelewa?
Sio chanzo sana.
Kwa hiyo ndio maana wenyewe wanajua kabisa kuna nyimbo wakizipiga redio yao itasikilizwa. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba kama usapoti wasanii ambao watu mtaani wanawajua, umeelewa? Watu wanashindwa kusikiliza redio yao kwamba atanisikiza sitamsikia jamaa, umeelewa zile? Kwa hiyo the more kwamba tungekuwa na supportiana kwa pamoja, umeelewa? Platform ingekuwa ina, then tungetengeneza platform yetu Kwa sababu hapa tayari sisi tuna platform yetu. Unavyosema redio yako labda inaishia labda Iringa hapo, umeelewa? Hata au inaishia Mbeya, hata Mbeya haifiki. Inasikika huku. Kwa nini tusitengeneze platform yetu sisi kama sisi, tukaitengeneza game yetu, umeelewa? Tukasapotiana wenyewe kwa wenyewe, tukasapotiana kazi zetu, umeelewa? Tukapata wadau wetu, alafu tukaikuza game yetu kiasi kwamba hata mtu wa Dar akija hapa anakuta kuuliza, huu mkoa mbona uko vizuri sana, umeelewa zile? Kwa sababu hata tu Tanzania yenyewe sawa ni part ndogo sana ya dunia, umeelewa? Kama redio zingekuwa na shobo na vitu vya ambavyo wanavisikia kwamba kila mtu anavijua, kwamba redio za Bongo zingekuwa na shobo na kina Jay-Z, kina R. Kelly, kina nani, zingeamua kuacha wasanii wa Bongo kwamba zisisupport, kwa sababu hata Bongo yenyewe isingekuwa na wasanii, umeelewa? Platform ingehamia kule, tungesema redio wanasema labda nyimbo za wasanii wa Tanzania ni Jumapili tu, umeelewa? Nyimbo hizi kipindi cha entertainment siku zote mnagonga nyimbo za, yaani mimi na uhakika zingekuwa za Kiswahili labda ingetokea kitu kama hicho, kwamba kina Jay-Z alikuwa anaimba nyimbo za Kiswahili, yani kwamba dunia tungekuwa tunaongea lugha moja, kingetokea hicho kitu kwamba anasema nyimbo za wasanii wa nyumbani zitapigwa siku fulani tu, umeelewa? Ambapo wasanii wa nyumbani wanafanya kitu kama kile kile ambacho wanakinani, afu watu wa nyumbani wanaosikiliza hiyo redio wanafahamiana na wasanii wa nyumbani. Mtu atatoa support hapo kweli? Kwa hiyo inakuja inatokea kitu ambacho kinaleta sasa vitu ambavyo sasa unajua mtu anaweza kukufanyia ubaya afu akakufanya wewe uonekane mbaya. Ndio ile kitu kinachotokea sasa hivi. Yaani media inakufanyia ubaya, yani sawa, inakubania, umeelewa msanii sawa. Ila wewe ukilalamika inakuwa inasema wasanii wanavimba. Yaani wewe ndio, yani yeye ndio anakuambia jamaa, unaona wanavyovimba wasanii, wanavimba, umeelewa? Kwa hiyo wewe ndio unaonekana tena Ila ubaya au chanzo cha ubaya ni wao.
mbaya.
Umeelewa? Kwa hiyo wenyewe wanakufanyia ubaya afu wanakutengeneza wewe uonekane mbaya. Umeona wameandaa show sijui nini na nini, wanavimba, hawajatushirikisha. Sasa wewe kama wewe unataka kushirikiana nao, wanakushirikishaje? Afu habari za kwanza kulalamika eti media haiwezi kumlalamikia msanii eti anaonekana mbaya. Afu media zinakuja zinasema kila ofisi na utaratibu wake. Mtu yuko ndani ya media. Yaani mimi huwezi kuniambia eti ni mwalimu mkuu wa shule ya nani nimezuia watu wote wasiingie hapa. Afu nakuja uniambia eti mimi mwalimu mkuu nikasema kuna utaratibu. Yaani mimi ndio wakufanya maamuzi afu mimi ndio nakwambia kuna utaratibu hapa, tunafanya utaratibu wetu hapa. Utaratibu umetoka wapi? Wewe ndio, yani wewe ndio mwalimu mkuu hapa afu unaniambia kuna utaratibu. Niga, huo ni utaratibu wako mwenyewe. Ila afu anakufanya kwamba sasa mtu kama wewe ukimnani anaanza kusema unaona wanafunzi wanavyovimba, nimwambiaje shuleni saa 1 mkuje saa ngapi? Wakati wewe mwenyewe ndio umezuia kwamba mkija saa 1 mtakaa huku nje hadi ifike saa 3. Sasa kwa nini usije saa 3 hiyo hiyo? Umeelewa mzee? Kwa hiyo ndio vitu vinavyotokea. Kwa hiyo wanatufanyia ubaya, ila tu kikubwa mimi nishagundua na sita struggle na mtu yoyote kwa sababu nimejua media zinataka zitoke, wasanii wanataka watoke. Ndio mkoa wa Songwe ulivyo. Media hata za online nazo zinataka, yani media online hata ufanye event gani haikutangazi, ila itatangaza habari za mkuu wa mkoa, nani huyu mwenyekiti wa nani wa halmashauri sijui, mkuu wa wilaya, na habari za kufa sijui mtu kaua mke wake, sijui mtu kabaka, mtu alibeti Simba na Yanga ili mke na mme.
na mtu kama
Ila kusikia eti media yote ya Songwe Online na mtangaza eti Lempe amefanya show kali Shimoni, huji kusikia. Sijui Sambidadi amefanya nini, huji kusikia. Sababu media nazo zina struggle. Kwa hiyo media za online zimewadandia wanasiasa. Umeelewa? Haziko kabisa kwenye entertainment. Hamna media hata moja ambayo kwenye entertainment. Zimewadandia wanasiasa, sawa? Media ambazo ni radio zinasikika kwa watu zimedandia wasanii wa Dar. Yaani nazo zina struggle zito kwamba zinaweza zikipromote wasanii wa Dar, watu watazielewa kwa kuna radio nyingi zinasikika huko. Kikubwa unachotaka kufanya ungestiki na kitu chako, yaani bora njiwa ulionaye kuliko tembo unayemuona anaye mtu, yaani kuliko unamwona mtu amemiliki mbuzi kule, ukaanza kumtamani mbuzi wakati huku unamiliki njiwa, kwa sababu njiwa mdogo sana yule mbuzi, ukaacha kumpa pumba. Kwa hiyo ni bora kile kitu ulichonacho kidogo kuliko kile kikubwa unachokiona kwa jirani, umeelewa? Kwa hiyo media za Songwe, kwa ushauri wangu kabla hujanikatisha, ni kwamba ni bora tu zikasupport kwamba hiyo entertainment wanaosema ni bora zingekompetitisha wasanii wa Songwe na wasanii hao wakubwa ambao wanataka wadandie, alafu zikawa favor wasanii wa Songwe ili watu waaminishe kwamba Songwe kuna vitu vikali. Umeelewa? Kwa mfano unaweza kushaka, kwa mfano nilikuwa nakupa mfano labda pale Mwanza sawa, kuna redio pale sawa. Redio za pale zinaweka top 10, zinaweka nyimbo za Tanzania nzima, ila zinaweka na wasanii wa wapi?
Wa nyumbani.
Wa nyumbani. Alafu unakuta msanii wa nyumbani namba 1, msanii wa nyumbani namba 2, Diamond namba 3. Unaanza kusema oh, sawa jamaa wakali, na unasikiza ngoma unakuta kweli kali, unaanza ku appreciate, unaanza huyu jamaa mbona ni mkali sana. Umeelewa? Lakini sasa huku kwetu kuna top 10 za wasanii wa nani wa Dar.
Sijui wanasikilizia wapi, I don't know. Alafu kuna top 10 za wasanii wa nyumbani. Yaani kwamba wasanii wa nyumbani ni special group. Kuna top 10 za wasanii wa nyumbani. Umeelewa? Kwamba hao ndio wasanii wa nyumbani top 10 hizi hapa. Umeelewa? Sasa ile haileti picha. Kwa sababu hata Mbeya sasa hivi naona wameamka. Mbeya wanakuwekea top 10 za yani za redio. Top 10 labda za redio fulani. Umeelewa? Za redio Lobengo. Wamekupangia wasanii wote, nyimbo zote zinazo trend hadi za wasanii wa nyumbani. Alafu shangaa wasanii wa nyumbani wanashika huku juu. Wasanii wa huku wana alafu na kitu kweli kina trend. Kwa hapo unawapa moyo wasanii wa nyumbani, game inakuwa, umeelewa? Kwa hata ukiandaa tukio kubwa kusema wasanii wa nyumbani, mtu anasema msanii wa dawa wa nini yupo, wakati wasanii wa nyumbani wanawakilisha. Kwa hiyo huko hata media zikiandaa event zinatafuta wasanii wa dawa, ambapo sasa wakija huku tena watu wanakuta mbona watu hamna mwitikio kama tulivyofikiria kwenye radio yetu tunavyosikilizaga tukikaa booth room. Kwa something like that. Mimi ndio ushauri wangu, nadhani nimemaliza.
E bwana, media za Songwe, wasanii wa Songwe hawataki kuwa special group. Wanataka wawe wasanii ambao wanawekwa kundi sawa na wasanii wengine ili kuweza kuisupport sanaa ya Songwe. Na kwa kuliona hilo kupitia kipindi chetu cha Sanaa Songwe ndo tumeanza. Kokote tulipoanguka, tulipoteleza, sasa tumeanza kupitia kipindi hiki cha Sanaa ya Songwe, tutasupport kazi za wasanii wa nyumbani na pia kupitia channel yetu ya Lubengo TV ndo tumeanza. Kwa hiyo kila kitu chochote, ndio maana tumejaribu kuandaa grupu, tumejaribu kuandaa na vitu vingine hivyo kama akaunti za Instagram, yote ni kusupport na kuhitaji tu wasanii wa nyumbani. Na sisi pia tunahitaji support, yani unaposapotiwa, unapobebwa jishikilie. Basi wasanii wa Songwe mnapobebwa kwa kitu kidogo ambacho tumekiandaa kwa kama kipindi kama hiki, basi jishikilie pale tunapowaomba interview, tunapowapigia simu, muwe chapu, twende na muda, twende na vitu vingine ili tuweze kulisongesha game letu la mkoa wa Songwe. Nikukumbushe tu, leo tulikuwa tunazungumzia makundi ambayo yanazoofisha sanaa ya Songwe, tukazungumzia wasanii kuweza kuishi kisanii, tumezungumzia media. Media kwa upande mwingine ndo umesikia maoni ya watu ambao wapo hapa. Kuna kitu chochote unaweza kuongezea kabla tujahama kumalizia kipindi chetu kuhusiana na mambo ya media?
Labda ni kazi yetu kwa Lempe pale, tuko sambamba. As we know that we are at the begin, tuko mwanzoni sana kwenye game yetu. Jana nilikuwa na Isaac yule mwanangu, nilienda kununua mboga sokoni. Kuna mama fulani ya pembeni kwenye genge la pembeni, akasema nikasikia sasa, unajua hizo za kusikia afu najidai hujasikia, nikasikia namwambia mwenzake kwamba ni msanii tu mkubwa afu inawezekana amefanya kazi hata na akina wale kina Diamond kina nani. Sasa yule wa pembeni, bora yule nong'ona wa pembeni ambaye nifahamu yeye akaongea ni loud. Sasa
Wewe mbona ndamumenyewe?
Sasa mama,
Songwe icon huyo.
lakini kajifunza kitu kimoja kwamba hata maneno matakatifu ya vitabu vitakatifu yanasema kwamba anayeshika jembe mgongoni anaenda kulima akiangalia nyuma hafai kwenye ufalme wa Mungu. Sema nini Lempe? Weka tano. Sisi ni wasanii wakubwa sana, usinate. Ni wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo tumeshika jembe, tunaangalia mbele. Ukiangalia nyuma kwamba si media nyingi. No. Don't focus too forward.
Blaza hapo nani director?
Sasa ningemjibu kabisa Sam. Sam, sikiza, mimi sipigani game yangu tu. Mimi napigania game inayokuja kwa sababu mimi muda si mrefu labda naweza nikaacha muziki, umeelewa? Nikachoka, yani nimestruggle nitoke lakini nguvu zikaisha. Umeelewa? Kuna madogo wanakuja kukutana na hizi hali, game ya Songwe haiji kukua, hatuji kupata mwakilishi hata huyu. Kwa hiyo mimi ninachoongea na represent watu nyuma kibao ambao najua wanakuja, kwa sababu kuna madogo kibao wananifuata. Yaani mimi nafuatwa kwa yani kuliko hata media inavyofuatwa. Lempe na ngoma yangu naomba unisikilize, umeelewa? Kwa hiyo wadogo kwa hiyo mimi naamini kwamba madogo angekuwa anapewa platform na media, game mbona ingekuwa, yani umeelewa? Wanasema dogo mpya nini, umeelewa zile. Kwa hiyo hii siongei mimi kama Lempe. Naongea kwa representation, na represent watu kibao ambao najua watakuja kwenye hii game. Wakikutana na hii mieyusho afu sisi mablaza tupo, tutakuja kulaumiwa kwamba mlifanya nini.
Utakuja kulaumiwa.
Bora ni bora tuongee kwa niaba ya watu wengi ili mambo yabadilike, mambo yaende tofauti, game ya Songwe ikue, tupate mwakilishi wa game na nini hivi.
Yeah. Pasipo kuwepo wasanii kama kina Professor J, kina AY, kina Mwana FA kufight na kulipigania sanaa ya Tanzania, leo hii huenda tusingekuwa na watu kama kina Diamond. So tunahitaji kuwa na watu kama nyinyi, kuwa na vipindi kama hivi ambavyo vinapigania sanaa ya Songwe. Hiyo ndo kitu ambacho tulikuwa nacho.
Director, unaweza kuwa na chochote nacho kuongezea kabla tujaenda kumaliza kipindi chetu?
Hapo cha kuongezea tu labda tuseme tu amri marufuku kukata tamaa, kwa mapambano yanaendelea.
Amri marufuku kukata tamaa, mapambano yanaendelea. Jamani, media za Songwe tujaribu kusupport kwanza wasanii wa nyumbani. Tujaribu kuweka vitu favor fulani. Unajua wasanii wa nyumbani inabidi tuwaekee favor fulani ambayo kwa sababu wao wenyewe hawana kitu. Wao wenyewe kuishi kisanii baadhi hawawezi. So tukiwa tunabania bania sana kidogo tunakuwa tunawavunja moyo. Mwisho wa siku ndo vile tu nyimbo zao zinaishiwa tu. Mtu anafanya nyimbo inakuwa ipendezi, mtu anafanya nyimbo afu anaenda kupeleka library. Mtu anafanya nyimbo anapeleka, anaanza kutembea kwenye kila library zinazopiga muziki ndo anapeleka, inakuwa sio kitu kizuri wakati kuna media, kuna watu nini. So inakuwa sio kitu kizuri. Media tujaribu kukaa, ikiwezekana hamna kitu ambacho kinakosa suluhisho. Tunaweza tukakaa, wasanii wapo, wana umoja wao, wanajulikana. Sasa hivi kuna magrupu mengi ya, sidhani kama media ikitaka solution au ikiwa na kitu chake chochote ikiongea wasanii watakataa, kwa sababu wasanii sasa hivi wameshaona muziki unalipa, una vitu vingi sana. Twende kwa mapumziko kidogo, tukirudi tutakuja kumalizia kipindi chetu sasa cha Sanaa ya Songwe ambacho kinaruka kupitia Lubengo TV. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu ya Lubengo TV, lakini pia nikukumbushe tunadhaminiwa na Vaniga Classic Lodge, sehemu safi kabisa nzuri ya kwenda kupumzika. Kama unavyoona picha zinazopita hapo na namba za simu zinazopita hapo, hizo ndo namba ambazo unaweza kubooking chumba na sehemu ambayo unaweza kuja kupumzika. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Sasa tunaenda kumalizia mada yetu ambayo inahusu wasanii kuweza kujibrand. Je, wasanii wa Songwe wanaweza kujibrand ili waweze kufikia malengo yao? Kwa sasa hivi nimeona kuna vitu vingi sana, kuna makundi mengi, sio njoo hivi. Yaani sijajua kwamba haya makundi yapo kwa ajili ya kuwa brand wasanii ama ndo bado, kwa sababu bado malalamiko yapo kwamba mwisho wa makundi haya yanakuwa hayana mwisho mzuri. Jambo swala la kujibrand, tuanze na director. Kuna kujibrand hapa kwa wasanii na support kutoka kwa baadhi ya watu ambao ni wadau wa sanaa, tukizungumzia nao serikali ambao nao ni wadau wakubwa zaidi wa sanaa ya mkoa wetu wa Songwe. Unaona swala hili la kujibrandi wasanii na kubrandiwa na baadhi ya wadau lipoje katika mkoa wetu wa Songwe?
Yani kwa mimi nilichokiona sasa kwa miaka, yani tuseme kwa wasanii ambao tunaweza tukasema ni upcoming. Yani wengi wao sana wamekuwa wana haraka mafanikio. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo sasa wanakuwa wanakuja watu ambao tofauti tofauti. Unaona, mwingine atakudanganya kuwa tunaanzisha kwa kikundi labda fulani nitawarekodia au nitafanyaje. Lakini unakuta kumbe wao huenda wanakuwa na target zao.
Target yao.
Sasa hii inapelekea hata kutugawa sisi wenyewe wasanii, kwa sababu unakuwa kuna wasanii wa huku, kuna wasanii wa huku. Kwani wengine ndio wanakuwa wananiona kabisa kuwa wameshatusua. Yaani huwa sehemu unaona kama ndio wameshatusua. Sasa hii inapelekea pia game inakuwa inapoa.
Inakuwa down.
Yaani tunakuwa tunaanza, yani mwisho wa siku hadi tunakuwa tunagombana, tunang'ana manamiki, lakini unakuta ndio hivyo.
No. Tunagawana mashabiki kitu
Sema lakini waga tunaacha tu kwa sababu tunawapotezea.
Hutaki kuacha. Wewe ni moja kati ya watu ambao wa mbali katika sanaa Songwe, mnajua vitu vingi, mmepitia vitu vingi. So unaposema tunaacha tu ndo sanaa yetu tunaiacha.
Ndio maana nikasema kuwa wale wasanii ambao wanakimbilia mafanikio, yaani wanahisi kama sisi zile fursa hatuzioni, yaani wao wana haraka.
Hatuzioni. Kumbe ni nyani ambaye ameshapigwa mishale mingi, kwa hiyo ana
Yaani kwa sisi tunakuwa tunajua game, yaani wenyewe walikopitia. Yaani unajua kuna vitu vingine wanavyovifanya saizi, sisi tulishaga vipitia miaka hiyo iliyopita.
Pita.
Kwa hiyo tunaacha tu na wenyewe wapo katika stage ya kujifunza.
Aha. Kwa dakika chache tukiwa tunamalizia kipindi chetu, unazungumzaje swala hilo la kuhusu kujibrand kwa wasanii na kubrandiwa wasanii
Yaani tu kwa kifupi wasanii hawawezi kujibrand. Hiyo ndio jibu la short and clear kwamba wasanii kujibrand hawawezi.
wa Songwe?
Na ndio maana wasanii wengi wa Songwe ni waoga. Umeelewa? Mtu ana kipaji, ana uwezo, lakini uoga ni mwingi. Ndio maana hata wewe leo ukiniambia, leo ukitoa tangazo kwamba na wahitaji wasanii wa Songwe wote, nataka niandae kipindi ambacho kitawatoa, unajaza ukumbi. Ndio ujue uoga kwamba ni mwingi. Kwa hiyo ndio maana vimeibuka hivyo vitabia vya watu wanakuja kusema tunahitaji wasanii nini na nini, tunataka tuwatoe. Wasanii wanakuwa hivi. Umeelewa? Kwa sababu watu ni mtu anasema huyu jamaa labda mtu kujibrand yeye kama yeye hawezi. Na mtu ka struggle kashindwa.
Au mtu ameanza game tu anataka faster faster nini atoke anaanza kuvimba nini, na wasanii wengi wanavimba. Kwa hiyo ukisikia ukitoa tu wazo hilo la kumbrand msanii, hawa wasanii wanakimbilia wengi yani. Lakini sio kama wasanii wote hawezi kujibrand. Kuna wasanii wanajibrand. Yaani kuna wasanii wana maisha fulani ambayo ni ya kisanii, unaona kabisa huyu jamaa hivyo ni kama kina Sam.
Kuna Sambidadi.
Sam kujibrand yani mtu kisanii, yani mtu kumuona kisanii unamuona. Lakini kuna wengine umuoni kabisa katika picha ya usanii, ila unasikia tu sifa, jamaa anaimba, jamaa ni mkali, umuoni katika picha ya usanii, umeelewa? Lakini kuna wasanii anajibrand, anafanya kazi zake, umeelewa, anasambaza kazi zake, anaitangaza kazi yake na kwa hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kitu cha kunani kujibrand wasanii ni ngumu, hawawezi. Yaani ndio hicho.
Sambidadi, Songwe Icon.
Yeah. Naam.
Huyu ndo Songwe Icon. Unazungumziaje kuhusiana na swala la kujibrand kwa wasanii na watu ambao wanasupport sanaa ya Songwe kuweza kuwa brand wasanii? Je, tunafanikiwa kwenye jambo hili ama?
Unajua kwa mfano nianzie pale kwenye hivi vitu ambavyo vinakuja kwa kama vinakusanya wasanii ili wapate kutimiza ndoto. Nianzie hapo. Kuna kipindi fulani Lempe amewahi kusema mfano mmoja kwamba anakuja mtu anasema mimi nataka nikumanage wewe utoke hapo ulipo nikuone pale, maanake wewe game yako naona inaiona mbali kabisa. Halafu anakwambia kwamba anataka kupeleke kurekodi sehemu ambayo wewe ndo huwa unarekodi na una uwezo wa kurekodi hapo na unataka uache usonge mbele peke yako. You know? Ndio hao sasa ambao wanakuja hapo kwamba tunaitisha saa 10 kikao, okay, yeah. Tuko hapa mbele na tuna mikakati madhubuti kabisa kwa ajili ya kuwatoa na platform yenu tutaiweka mbele. Tunajua kabisa hampo kwenye iTunes wala Spotify, lakini tunataka umeona sound. Sasa unajua kuna hapa hapa Songwe kuna wasanii ambao tayari IQ zao zimekuwa, kuna mwingine ambaye ndo anatamani, yani unajua ile anatamani atoke huko. Sijui kama unaona. Sasa unakuta ndo ametokea pale amekaa mbele anasikilizia tu ule mchango kwa ajili ya kwenda kuna nini, unakuta kasanii kamekaa mbele hapo. Hii hapa. Kanaka umeona? Lakini we are not sure kama ni watu ambao wanataka kuja kubeba watu tuonekane, kwa sababu nahisi hizo issue zinafanana na issue za kinabii. Au manabii wamekuja wengi wakutaka watu peleke mbali. Ndio maana nikasisitiza kitu kimoja kwamba msanii ajikane mwenyewe, abebe msalaba, tuchape mizigo, twende mbele.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Lubenge TV, hii ndio raha ya kukaa na wasanii wa Songwe kuweza kulijadili jambo ambalo linahusu sanaa yetu ya Songwe. Ni kitu kizuri sana, tunaangalia wapi tumetoka, wapi tunaenda na wapi tunatakiwa tufike, vitu gani ambavyo vinatukwamisha hapa kati, vitu gani tufanye ili tuweze kulisongesha sanaa yetu ya Songwe. Nikwambie tu kipindi hewani ni sanaa ya Songwe, na ndipo tumefikia mwisho wa kipindi hiki, lakini mwisho wa kipindi hiki tunakuaga na maswali fulani hivi, mambo fulani hivi ambayo tunazungumzia tu mtu binafsi, yeye mwenyewe tu anaongea binafsi, ambaye nitamuuliza kitu ataniambia kulingana na vitu ambavyo vinaendelea katika mkoa wetu wa Songwe. Wewe ni director, umeongoza video nyingi sana. Kwa mwaka huu wa 2020, huu tupo mwezi wa 3, umefanya video ngapi za wasanii?
Hapa nimefanya kama video 4.
Video 4. Katika video zako 4 ambazo umefanya, nitajie video 3 kali ambazo unasema hata wewe mwenyewe unasema ye, humu. Unajua kuna ile wengine anasema ah, huyu chapati kaipikia nini huyu? Kaika mambo fulani. Yaani hata wewe mwenyewe ukijiangalia unasema ya hata mimi humu. Hii kali video zako 3 kali za mwaka 2020 tukiwa tumeanza.
Tukiwa tumeanza, kuna video ya kwanza ambayo ni ya African Lempe. Afu pia ya pili ya Wizi Star inaitwa kama Inamu.
Ameinama.
Afu ya
Official hiyo nani? African Lempe nyimbo gani?
Amsha Pop.
Amsha Pop.
Ngoma mpya hiyo. Alafu ngoma ya tatu ni ya Tuzo Benz toka Mlo.
Inaitwa Mwenyewe.
Inaitwa Mwenyewe.
Mwenyewe. Video ya African Lempe nimeiona. Tutakuja kuzungumzia baadaye kuhusiana na masuala ya video za wasanii na vitu vingine hivyo, kwa hiyo tutakuhitaji. Hizo ndio video zako kali ambazo umezifanya mwaka 2020.
Na 20 mwanzoni.
Blaza, kuna wasanii wengi sana katika mkoa wa Songwe.
Naam.
Nitajie wasanii watatu unaowafahamu kutoka Tunduma.
Kutoka Tunduma kuna Simbalikile, kuna Skabida, kuna Simple K.
Simple K. Bwana, hao ndio wasanii wake watatu ambao nawafahamu kutoka mkoa wa Songwe. Lempe, umefanya nyimbo nyingi sana. Umefanya video nyingi sana. Ni video gani ambayo unasema yani Hata kama unaweza kuirudia kuitazama hata mara 100, hata mara 100, yani unasema basi tu media zinatubania, lakini kama hii ingekuwa inapenya penya media za nyumbani hizi ningekuwa mbali sana, au imenipeleka mbali ama imenipigisha hatua.
Ichenjezi.
Ichenjezi. Kuanzia audio hadi video.
Yeah.
Ni video yako kali sana. Basi mimi niseme tu sina la ziada, nipende tu kukumbusha kwamba kipindi hiki kinaitwa Sanaa ya Songwe. Ni kipindi ambacho tunazungumzia masuala mazima ambayo yanahusu sanaa ya Songwe, kuangalia wapi changamoto za sanaa, wapi tumefanikiwa, wapi hatujafanikiwa, vitu gani vinatokea na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinahusu sanaa ya Songwe. Lakini pia tunadhaminiwa na Vaniga Classic Lodge, ni sehemu safi na nzuri zaidi ya kwenda kupumzika, kwenda kulabata na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Lubengo TV. Hapo chini ukiingia YouTube kuna sehemu imeandikwa subscribe, unabonyeza na kengele ili uweze kupata vipindi vyote vinavyoruka kupitia channel yetu ya Lubengo TV. Nikupe exclusive moja ambayo tutakuja nayo na ambayo nimeiomba na ninaiomba tusaidiane. Hii swala kuhusiana na media, kwa sababu media ni kitu kikubwa sana katika sanaa. Tukilegea katika media sana, mimi kwa mimi maono yangu naomba hatutokuja kutoboa, kwa sababu utaonekanaje? Utaonekana wapi pasipo media?
Utasikika wapi?
Utasikika wapi pasipo media? Kwa hiyo niombe tu, nitakuja kwa kuwatafuta watu wakubwa kwenye media ambao wamekaa muda mrefu na wanamiliki ama wanakaa na media kubwa kwa muda mrefu na wasanii, ili tuweze kuliweka hili sawa, kwa sababu bila media hakuna msanii, bila msanii media nayo inakuwa haina nguvu kihivyo, hasa ukiwa unazungumzia media za nyumbani ambazo zile ambazo hazina mawimbi makubwa sana, inakuwa unayumba kiasi fulani. Bwana, kipindi hewani ni Sanaa Songwe. Nipo na wasanii ambao tulikuwa naye pamoja na director Regan. Nyuma ya kamera alisimama mzee baba mwenyewe Sukari ya Walembo Lubengo mwenyewe, na alikuwa akisaidiana na mzee baba mwenyewe kutoka Ileje, Kayuni za Doctor kutoka Kayuni TV. Niseme tu asante kwa time yako, usikae mbali na kifaa chako chochote, iwe simu ama laptop na vitu vingine vyote, kuweza kupata exclusive kibao kutoka Lubengo TV.